Tumesikia maoni yenu. Tumesikia maoni tofauti tofauti. Kwa hivyo mimi nimepewa dakika kidogo na nitasema tu kidogo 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 tu. Kwanza nitaanza na Gachagua. Gachagua kama atasimama urais ama hatasimama, hiyo itakuwa ni juu yake. Lakini Gachagua pia ako na mawazo yake, anaweza akaamua akasimame urais ama asisimame urais, hiyo ni haki yake, unaona. Lakini tunaomba Gachagua aangalie mambo ya opposition, kwa sababu akiharibu na haribu watu wote wasimame, hapo ni kama tunaambia Ruto, this is an easier way to go. Kwa hivyo tunamuomba wakati utashinda kesi yako, kwa sababu tunaamini umeshinda, kuja unganisha watu wa opposition. Nimeona watu wanakuja hapa wanaongea kuhusu Sifuna, wanaongea kuhusu Waluhya, Waluhya hawana nini, sijui nini nini. Wewe huwezi niambia kwamba Sifuna ni mjinga tu ameketi mahali amezubaa tu, hata afikirii kitu chochote. Kama kuna mtu anafikiria sana usiku na mchana, ni yule jamaa anaitwa Sifuna, anafikiria. Kwa sababu hangefikiria, hangetafuta Babu Owino. Kama hangefikiria, hangetafuta Jimmy. Kama hangefikiria, hangekusanya watu wote wenye anakusanya kila mahali anaenda. Na wacha nikwambie, mwangalie huyu kijana, mwangalie vizuri, msimpuuze. Nimesikia mkisema mioto ya kuzimazima, mlimpatia wiki mbili, wiki mbili zikapita. Saa hizi nimesikia mtu mwingine amempatia paka mwezi wa sijui mwezi wa ngapi, mwezi wa nne, mwezi wa nne ni huu, simeisha, si ndio? Sasa ninaambiwa kwamba mwezi wa nne ambaye ni Sifuna atakuwa ataisha kesho, nimeambiwa hivyo. Mlisema hataenda Kisumu, tukaambiwa atapigwa. Kijana mmoja akasema mara itakuwa kwa barabara, mara ilikuwa kwa barabara Kisumu. Nani walichomewa pikipiki? Pikipiki zilikuwa za kina Sifuna. Haya, so ni, sawa. So jambo lingine, wacha ni confirm vile wewe umeconfirm hapa speaker kwamba Oburu ndio kiongozi wa nini ODM. Wacha ni confirm mbele ya kamera, kiongozi wa ODM saa hizi ni Jimmy Orengo. Jimmy Orengo ndio kiongozi wa ODM. Whether umemchagua, whether umempenda ama hujampenda, yeye ndio kiongozi, na amesema kwamba yeye ni acting chairman. Kwa hivyo upende usipende, yeye ndio kiongozi, watu wamemuunga mkono. Asanteni sana.